Nikamwambia huna akaunti ya benki wewe? Hebu anza kwenda kule kwenye akaunti yako. Kila mmoja aende kwenye akaunti au kwenye simu yake ziko ngapi? Alafu wewe hujatoa fungu la kumi. Mimi nataka mpone jamani, ndio Mungu alichoniambia. Unanielewa? Nenda kwenye simu yako, una kiasi gani ulichoweka hujatolea fungu la kumi? Nenda kwenye akaunti yako kule benki hujatolea fungu la kumi. Nenda kule. Ndio hicho ninachokizungumza. Mimi nakwambia mimi ni nabii tu hapa. Natabiri, alafu kama kitekeleza ni uamuzi wako. Sasa nikamuuliza swali, kwenye akaunti anasema nina hela kidogo lakini alingana. Nikamwambia sawa, kazi kombe zote ulipe, ingawa deni alifikiri, lakini ni kuonyesha unyenyekevu. Na nina hela zangu watu wengine nikamwambia hapa huwezi kuondoka duniani, Mungu anataka ufike mbinguni. Wewe unaomba ufe, lakini ufi mpaka utakasike. Yaani lengo la Mungu anatusubiri ili tutakasike. Unaona, huyu mtu anaugua mwilini, lakini tatizo ni la rohoni. Kwa hiyo tatizo la magonjwa linaanzia rohoni, mateso yanaanzia rohoni. Tukiwa vibaya rohoni, ndio magonjwa ya mwili yanakuja. Mungu akaniambia ndio maana nimempiga, nimemruhusu alaye na haribuye. Nikasikia sauti anasema nimemruhusu alaye na haribuye. Sasa mimi nilikuwa naelewa yale maandiko kwamba anaharibu mazao tu, mazao ya shambani na vitu vingine. Ananiambia sio mazao, mpaka wewe George usipotoa mafungu ya kumi nitakupiga na wewe. Mungu alivyo mkali. Unafikiri una mchezo? Ilikuwa ni fundisho kwangu mimi. Jamani, mnanielewa? Anaambia ninyi mnatafsiri kwamba ni mazao tu ya shambani na vitu kuharibika. Sio, mpaka mwili mimi naruhusu alaye. Sasa magonjwa yanakuja kwa sababu hatujawa waaminifu mafungu ya kumi. Kwa hiyo pesa tunapata tunaishia hospitalini kila leo. Kila leo. Kila leo tunahangaika. Biashara ndio sisemi, hazifai, kila kitu hakiendi, kazi haziendi, kwa sababu hapa hatufanyi vizuri. Sasa tukitaka tupone, lazima tuwe waaminifu hapa. Haleluya! Ile haishangiliwi sana maana inapenya hii, ni upanga huu. Lakini ndio uponyaji wenyewe. Mwambie tunapona, tumwambie jirani tunapona tu ndugu. Tunapona, tumwambie hapa ni kupona tu. Lazima tupone tu hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ananiambia na wewe. Hii ni fundisho George. Ukiiba mafungu ya kumi usipotoa na kupiga. Nikasema Bwana Yesu asante. Na alikuwa hawezi kutembea. Baada pale kutengeneza kutubu, akawa anaweza kunyanyuka nini. Baadaye nikamsafirisha kwenye kituo chake. Alipofika siku ya kwanza ya pili, kaitisha uji, anamwitisha mke wake uji anakunywa, akaanza kuimba nyimbo. Naona wageni hao. Naona hao jamani, hamuone hao? Wamevaa mavazi mazuri hao.
Alianza kupiga hesabu akatoa alipiga hesabu akakuta kule kwenye kituo chake kuna hela.
Alianza?
Akapiga hesabu.
Mchungaji hebu eleza vizuri. Maana wewe anajua vizuri. Maana tusizungumze.
Yaani alichokifanya alipokwenda kwenye kituo chake akawaambia wazee wake wa kanisa mambo aliyoyafanya. Wakachukua vitabu vyake vyote wakaanza kuhesabu zaidi ya miezi 6, wakakusanya pesa zote wakaenda kulipa fungu la kumi. Walipoilipa ile zaka fungu la kumi tu, anasema ndipo sasa ndio hilo analoendelea kusema.
Kwa hiyo mchungaji anajua hilo tukio. Kapiga hesabu zote. Ndio maana nasema haya mambo sio ya mchezo. Alipopiga hesabu kusanya, ndio siku iliyofuata anaitisha uji asubuhi, yuko vizuri anachangamka, anaitisha tenzi ya rohoni, anaimba, anamwambia uone jamani, leo kuna harusi leo. Uone hao watu wamevaa mavazi meupe hao. Yaani leo mke wangu leo kuna harusi. Sasa mke wake haelewi. Yaani mimi natamani kweli leo. Leo nasikia furaha sana. Harusi mke wangu hiyo, harusi. Kumbe ndio wamekuja kumchukua malaika. Kukaa kidogo kapumzika pale, huyo paradiso.
Amen.
Mungu hataki tufe. Anataka tufike mbinguni, sawa eh? Ndio maana analeta ujumbe huu. Lazima tupone kwenye mafungu ya kumi. Lazima tuwe waaminifu. Sio swala la kubarikiwa mwilini. Mimi nataka uende mbinguni. Swala la utoaji aliposema tutoe, sio kwa habari ya baraka za mwili, za rohoni. Ina maana Na Mungu milele. Haleluya, haleluya. Ninapomalizia kwa siku ya leo ili tukaingia kwenye maombi. Kwa hiyo, kwa maana hiyo anasema hapo katika Kutoka 15 16 26, anasema akamwambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Ndio inasema yafanye yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio yake na maagizo yake na kuzishika amri zake. Sitatia juu yako maradhi yote niliyowatia Misri. Ina maana tukitii, tukisikiliza, tukitekeleza aliyotuambia na kuyafanya maagizo yake, hata mwacha shetani atutese kwa magonjwa. Anasema sitatia maradhi. Yaani maana yake ni usipotoa fungu la kumi, Mungu anatoa jeshi la malaika na damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi kwako. Na nielewe, anaondoa ule ulinzi. Anayosema kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Sura ya kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ina maana Mungu anaondoa ulinzi. Anaondoa malaika. Kwa hiyo mashetani walioasi wanakupiga sasa. Kwa hiyo utoaji unatulinda na magonjwa, unatulinda na mateso. Utoaji unatulinda na mapepo, unatulinda na wachawi. Hutakabwa na mapepo na wachawi. Haleluya, haleluya. Anasema kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Mungu, hata kama utaumwa, Ibilisi atakushambulia kama Ayubu. Yeye ameahidi kutuponya. Unajua duniani, tuko duniani, unaweza ukaugua. Kuna kuugua sio kwamba umefanya dhambi. Kuna maeneo kama mawili au matatu nichukulie. Kuna kuugua ambapo unaweza ukaugua sio kwa sababu umefanya dhambi. Shetani anaweza akaomba kibali kwa ajili ya kupima imani yako. Naomba ulijue hili. Na ndio maana ukiugua jihoji kwanza. Hili tatizo ni nini? Wakati mwingine ni pito tu Mungu anakupitisha kupima imani ili ajitwalie utukufu. Sio kwamba umefanya dhambi kwa mtakatifu. Kwa nani? Kwa mtakatifu. Lakini sio hivyo. Wakati mwingine Mungu anataka kujitwalia utukufu iwe ushuhuda. Ayubu, kisoma Ayubu, Mungu aliruhusu, kisoma ile sura ya kwanza, alimwacha shetani baada ya kupiga mali. Nimesema tangu jana kwamba shetani mambo mawili ndio atakayeshughulika naye. Unakumbuka jinsi alivyoshughulika na uchumi wa Ayubu? Ndivyo shetani alivyo sasa hivi, anashughulika na biashara yako, anashughulika na kazi yako, anashughulika na uchumi wako, anahakikisha anaua kila kitu unachokifanya ili uchanganyikiwe. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, lazima upate nguvu kushinda uchumi wa dunia hii. Lazima tujae nguvu, hata kama unafanya biashara, kwa sababu utawala wa shetani, waganga na wachawi wamejaa kwenye biashara hizo, lazima ujae nguvu za Mungu. Jamani, mnanielewa? Kwa sababu gani watoto wa Mungu hawajui? Biashara zao zimekufa, mambo hayaendi, shida hawajajua. Tunashindana na utawala wa shetani, tunashindana na wachawi, tunashindana na majini, huko yamejaa nje huko. Sasa kuyaweza haya ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu aliruhusu kwa Ayubu, alikuwa ni mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu, lengo ajitwalie utukufu, lakini mwisho wake lazima ashinde. Na jambo lingine, wakati mwingine unakuwa hujatenda dhambi kabisa, lakini Mungu anaweza akaachilia ili aone ajitwalie utukufu. Sasa ni lazima ujihoji. Ukisoma Yohana 9, wale Wayahudi walikuwa na dhana kwamba mtu akiugua ametenda dhambi, lakini sivyo kwa wateule, kwa watakatifu. Sio kila kuugua mtu amefanya nini? Dhambi. Hiyo ni dhana ya Wayahudi. Walikuwa wanaamini mtu akiumwa akipata majanga amefanya nini? Dhambi. Ndio maana wale wanafunzi walimuuliza Yesu, ni yupi huyu au wazazi wake aliyetenda dhambi? Yesu akawajibuje? Akamwambia huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Soma hiyo Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Asema hakutenda dhambi wala wazazi wake, ila kazi za Mungu zidhihirike. Kwa hiyo sio kila kuugua ukaanza kunyosha kidole umefanya dhambi. Jamani, mnanielewa? Wakati mwingine anaachwa hayo kwa hiyo utukufu wa Mungu, lakini isiwe hivyo, kwa sababu lengo la Mungu kutupa afya tutaliona huko kesho. Kuna makusudi ya Mungu kutupa afya, sio kuanzia Januari mpaka Desemba wewe ni mtu wa kuumwa wewe.
Lazima ujiulize. Mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Labda niwape ushuhuda wangu wakati namalizia.